Mheshimiwa Spika, na mimi naomba nikushukuru sana kunipa nafasi kuchangia katika hoja hii. Kwa makusudi ya kuokoa wakati, nitaenda moja kwa moja kwenye azimio la Bunge kuhusu kuanzishwa kwa taasisi ya dawa ya Afrika. Mheshimiwa Spika, kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maana kwamba tarehe 11 mwezi wa pili 2019 ni mahala ambapo Umoja wa Nchi za Kiafrika na wakuu wa nchi walikubaliana kwa pamoja kuanzishwa kwa taasisi hii ya dawa ya Afrika. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan Dokta kwa kuwa sehemu ya viongozi hawa na kukubaliana kwenye mkataba huu wa muhimu sana. Mheshimiwa Naibu Spika, dawa ni matibabu katika ulimwengu wa leo, lakini pia dawa ni silaha katika ulimwengu wa leo. Tunapozungumza kuhusu dawa inatoka mahala ambapo si nchini kwetu na inakuja nchini kwetu kwa lengo la kutibu watu, ni maeneo muhimu sana kwenye component ya nchi ili tuwalinde watu wetu wawe salama leo, kesho na siku zijazo. Na kwa sababu hiyo nimeona moja ya sababu ya manufaa yanayotokana na kuridhia kwa mkataba huu. Manufaa ya kwanza ni kuimarika kwa mfumo wa udhibiti na kuweza kudhibiti bidhaa ambazo haziwezi kudhibitiwa kwa namna ya kawaida. Wametoa mfano kama bidhaa zinazotokana na jenetiki au genetic connection. Ninaomba nitoe mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa jambo ambalo nalifahamu vizuri sana. Sasa hivi kuna aina ya matibabu yanaitwa gene editing by CRISPR technology. Gene editing by CRISPR technology ni aina ya matibabu ambayo unamtibu mtu mwenye seli mundu au sickle cell kwa kutumia utaalamu wa kuedit jini yake. Ndugu yangu Daktari Moleli anafahamu vizuri sana. Matibabu haya ni kwamba una edit jini ya mtu na unaondoa ule uwepo wa seli mundu kwenye genetic inheritance yake ili umtibu. Haya ni matibabu yanayotokana na jenetiki, lakini pia ni matibabu yanaweza kuwa na madhara makubwa kwa nchi yetu. Kwa mfano, kwenye genetic editing by CRISPR technology ni kwamba utu wa mtu uko kwenye jini ya mtu. Ukifanikiwa kuedit jini ya mtu, unaweza kuedit utu wa mtu. Unaweza kuedit urefu wake, size ya kichwa chake, uwezo wake wa kuelewa, IQ yake, intellectualism yake, rangi ya ngozi na utu wake kwa ujumla. Kwa hiyo sisi Waafrika hatuna maabara za kutosha za kuweza kuchuja kila kitu kinachotoka kwa wenzetu kule magharibi. Sasa kwa mataifa ya Kiafrika kuja pamoja na kuwa na azimio la kuanzisha umoja wa dawa za Kiafrika inasaidia sana mataifa ya Kiafrika kuwa na maabara ya pamoja kwa ajili ya kudhibiti mambo yenye lengo la kuiangamiza Afrika. Kwa hiyo hata kabla sijaenda mbali, ninaunga mkono azimio kwa 100% pamoja na hayo machache nitakayoyaelezea. Ninaomba ni highlight jambo moja. Katika kila dawa inayotoka nje ya Afrika inaingia kwenye nchi, kila nchi inakuwa na jukumu ya kuanalyze hiyo dawa, kujua usalama wake, kujua madhara yake kwa siku za karibuni, siku za kati na siku za mbele. Lakini kama unavyojua, kwa mapato ya nchi ya Kiafrika, ni nchi za Kiafrika chache sana zenye uwezo wa kufanya hilo jambo. Unakumbuka Mheshimiwa Naibu Spika, tulipokaribiwa na chanjo ya COVID-19 tulivyoanza kulukaluka hapa, hakuna mzungu aliyekuwa tayari kutupa intellectual property ya hiyo chanjo, lakini tungekuwa tumeshatengeneza tayari jumuiya ya Kiafrika ya kuziangalia hizi dawa kwa pamoja, tungekuwa na maabara za pamoja za Kiafrika zinazochuja dawa zetu zitumikeje, zina madhara gani kwa siku za karibuni, siku za kati na siku za usoni. Kwa hiyo azimio hili lazima tuliridhie kwa haraka na kwa usahihi kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema, dawa inatibu, lakini pia dawa ni silaha. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana hii, yeye na wakuu wa nchi wenzake Tarehe 11 mwezi wa pili 2019 walipoamua kusaini mkataba huu, na sisi sasa kama bunge tunatakiwa kuazimia na kuridhia. Mimi Mheshimiwa Naibu Spika, ninalishawishi bunge lako tuazimie kwa haraka, tuwe na jumuiya hii ya pamoja, tuwe na maabara za pamoja, ili dawa zote zinazotoka nje ya nchi ya Afrika tuwe na uwezo wa kuzichuja na kujua zinawasaidiaje watu wetu, na kama zina madhara iwe ni rahisi kuwa na jukumu la pamoja kama Waafrika kudhibiti na kwenda kwa pamoja. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba azimio hili lipite. Asante sana.
Asante sana kwa mchango mzuri, Mheshimiwa Gwajima.